Naam, mie wenu Babu Evans nikisema ahlan wa sahlan. Karibu tena katika studio zetu ili tuzidi kujuzana, kuelimishana, kupevushana na kuelekezana angaa katika msimu huu mgumu zaidi wa mkurupuko wa maradhi yanayoitwa COVID-19 au ukipenda COVID-19. Wakati huu nimeona kwamba nizungumze kwa wazazi. Wazazi, najua kwamba sasa hivi mna jukumu kubwa zaidi hangaa la kuketi na watoto wetu nyumbani. Watoto, jukumu lilipo sasa liliopo ni kwamba wazazi mhakikishe kwamba mnashughulikia watoto wakiwa kule nyumbani. Utapata kwamba ile janga lilipotokea, basi watoto waliambiwa tu moja kwa moja wakae nyumbani bila mpangilio ambao ungekuwa faafu, manake hakuna aliyejua kwamba mambo yatatokea sambuli. Kwa hivyo nakuhimiza wewe kama mzazi, tengeza ratiba, na katika ile ratiba hakikisha kwamba unamwelekeza mtoto mara kwa mara ajue kwamba anafanya nini, hapo amka afanye nini, mchana wote, hakikisha kwamba ana shughuli za kutosha. Kuna vipindi vinavyoangaziwa redioni, kuna vipindi ambavyo vinaangaziwa kwenye runinga. Kwa hivyo hakikisha kwamba mtoto anafuatilia vile vipindi ili angaa aweze kuendelea na masomo akiwa kule nyumbani. Kumbuka kwamba Waingereza walisema an idle mind is the devil's workshop. Kwa hivyo hakikisha kwamba usiache mtoto wako akili itulie tu, maanake atakapotulia tu utapata kwamba anaanza kuwaza na kupanga mambo ambayo hayastahili. Na katika kufanya hivyo pia hakikisha kwamba unampa muda kidogo wa kucheza. Usimweke tu shughuli za kuketi chini kila wakati, uko chini anasoma, na utapata kwamba pia anachoka. Lakini katika kufanya hivyo kumbuka kwamba iwapo ataondoka aende nje, akanaporejea basi lazima atakase mikono. Akienda kule nje asikose kuwa na barakoa. Akienda kule nje kucheza na wenzake pia uhakikishe kwamba unachunga mwanao, manake pia yeye asije akaambukizwa virusi hivi ambavyo ni hatari zaidi kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo shughulikia mtoto. Kama wewe kuna wale wazazi ambao bado wanaenda kazini, hakikisha kwamba unapotoka nyumbani kwenda kazini, wacha ratiba ya kutosha. Ambia mtoto kwamba nataka wakati huu unafanya hii, wakati huu ufanye huu, wakati huu ufanye huu, wakati huu ufanye hili, afuate ile ratiba. Utakaporejea unamuuliza kwamba alifanya nini mchana, akuelekeze, akueleze. Kama bado labda kuna uwezo wa kuangalia kazi aliyofanya, angalia ile kazi, uhakikishe kwamba mambo yapo sawa. Manake hawa watoto wetu ndio haswa tunatarajia kwamba wakati wa usoni basi waje watufae sisi. Najua kwamba iwapo tutafanya hivyo, tuhakikishe kwamba tunawachunga, tunawaelekeza na kuhakikisha kwamba wanafanya mambo yanayostahili katika kila wakati, basi mambo yatakuwa sawa salmi. Magonjwa haya yatakuja kuisha. Kwa hivyo tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, mambo yatakuwa salama na tutashukuru Mungu, maanake itafika wakati ambapo tutapata kwamba mambo haya yashaisha na tutasema alhamdulillah, tutasema shukrani kwa Mwenyezi Mungu, maanake yeye yupo na atazidi kutuelekeza. Shukrani sana kwa kunisikiliza. Mola awe pamoja nanyi. Basi usikose kutufuata na kutusikiliza ili tujuzane zaidi. Asanteni.
Imba we hatuzoeani, ni heri urudi nyumbani.